Sijui nyinyi guys ama mumeona ule mama fulani, ka video fulani ka mama fulani wanateteshana na msichana wake. Mama fulani ameshika nyundo anagonga gonga meza akiambia huyo msichana wake atamgonga, sijui atamuua. Alafu tena sasa anamwambia nimekupea miaka 3 uoleke utoke kwangu. Unajuanga wewe ni mzazi umefail kama as a parent ukianza kuona umeanza kujibizana na mtoto wako. Kwa sababu gani? Watu wengi mimi wakiangalia, nikiangalia hiyo picha naonanga ule mtoto alizaliwa, ule mtoto kama wewe ni mzazi na nisikize leo, kama unalea mtoto, usijaribu kutafuta urafiki na mtoto wako. Usijaribu kukuwa rafiki ya mtoto wako kama unataka kulea mtoto mzuri. Sababu gani? Hakuna siku utawahi lea mtoto na njia mzuri ukimhurumia. Na ndio maana unaona ukiona watoto wengi mpaka wana disrespect society leo. Ukiona watoto wengi wanaongea venye wanataka. Ukiangalia watoto wengi leo hii hawana morals, ni watoto walilelewa na wazazi wakiwabembeleza. Na naambiangu sana sana ukitaka vizuri, unaona pale kwa foundation, pale saa zile unasikianga hata kuna kuanga na msemo ya Kiswahili inasemanga samaki mkunje angali mbichi. Saa zile mtoto ako mdogo kwanza sana sana kutoka hiyo age ya 4 5 years, usihurumie mtoto hapo. Ukitaka kulea mtoto mzuri, sisi ni Waafrika na hatutawahi acha kukua Waafrika. Sasa huyo msichana anapata nguvu ya kurudishiana na mama yake kwa sababu mama yake alimuonyesha kutoka pale kuwa mdogo hakuna kitu hawezi fanya. Ukiwa as a parent, ukitaka vizuri na watoto wako na ndio wakurespect, wache kutafuta urafiki na watoto wako, sababu ukitafuta urafiki na watoto wako watakudisrespect tu. Ndio maana unaonanga mostly kama sisi wazazi walikuwa wamezoea kukaa wakitugonga gonga. Sasa mimi hata nilikuwa mtu mzima hivyo niko over 18 na nimeendelea, kuna ile hit argument inaweza kuja katikati yangu na mama yangu ama mimi na baba yangu, mimi nijitoe tu, sababu kuna zile morals aliniweka nikiwa mdogo, kuna zile ile respect alinionyesha kukua mdogo. Ndio maana unaonanga mostly watu wanasemanga boss wetu ni arrogant sana, boss wetu anakuanga mbaya sana. But ushai notice, unajua kwa nini boss anakuanga mbaya ama ni kwa nini maboss wana behaving hivyo? Hakunanga boss mbaya, lakini boss anajuanga kitu moja. Once nimeonyesha huyu employee wangu ati mpaka anaweza kuja, tunaweza kuwa marafiki, kitu ya kwanza atani disrespect, kitu ya pili kazi hatafanya. Na kitu ingine, huyo mtu sasa yenye nimempatia hizo vitu, nimempatia ruhusa ya kunikaribia, heshima itaisha. Na ndio maana unaonanga as a parent, kama unataka kulea mtoto mzuri, hebu weka gap between you and your kid. Acha akaange akikumbukanga yeye bado ni mtoto wako, na anakaanga akijua rules zake. Ni ile ukisema umeacha kazi kwako nyumbani, wacha kuja kushinda mzama mkufanya. Sisi baadhi alikuwa anakuja anakupiga na anakuambia ufanye hiyo kazi hiyo usiku. Kama ni vyombo alikuwa amekwambia uoshe, atakupiga na anakuambia uoshe hizo vyombo saa hiyo. Kwa nini? Kwa sababu sasa yenye unaonyesha mtoto mnaweza kaa chini mdiscuss. Kama ni mtu mkubwa already ni sawa, lakini unaona saa zenye ako kwa mdogo, morals huwa zinasetiwa saa zenye mtoto ako mdogo. Unamuonyesha hufai kuniongelesha hivi, unafaa kuniongelesha hivi. Huyo mama nilimuona saa zenye anashika hiyo nyundo, anafikiria kwa saa hii hakuna kitu anaweza tishia huyo msichana. Already penye alikuwa anahitajika kutengeneza njia ya huyo msichana kukua mzuri, asha fail pale. Na hiyo ndio mtu anajuanga. Hata ukiiona huwa mzazi, mtoto wako ati analilianga simu, unasema ati mpe simu ndio asililie. Jua umefail as a parent. Sababu saa zile mtoto unamnyamazisha na simu. Saa zile mtoto unamnyamazisha ati mpaka anaweza disrespect mtu ati ndio asilie. Kama katoto kengine juzi niliona tao ati anapigwa na mamake, kanapiga mamake. Mpaka nikasikia tu wasiwasi fulani, nikasikia tu goosebumps mwili mzima nikikumbuka mama yangu. Mama yangu hata angekupiga ushike mti. Na angekupiga mpaka amalize kukupiga, mpaka akwambie amka ukimbie. Lakini story ya kukusema ati amekupiga hata atoroke, atakuendea na atakurudisha na atakuchapa. Sababu gani? Saa zile mtoto umemuonyesha mpaka utakuwa unampiga unashika kiboko. Sasa huyo mtoto hakuangi na heshima kwako tena, kwa sababu anajuanga the best way ni ukienda kunichapa nitashika hiyo kiboko. Hebu muonyeshe wewe ni mama yake ama wewe ni baba yake. Na ndio maana unaonanga watoto sana sana wanakuanga wameogopa baba yao kuliko mama yao. Sababu baba hananga ile time ati ya kuja kushinda tukidiscuss na wewe. Ulifanya makosa mabare kadhaa. Na huyo mtoto anakuanga na adabu, na ndio maana unaona watoto wanakuanga wameogopa baba zao na kuwaheshimu. Lakini mtoto ana disrespect mama yake sababu anajua obvious madhe hakuna kitu kubwa anaweza fanya, ni makelele tu atapiga kama mwenda wazimu. Kwa hivyo as a parent, wacha kutafuta urafiki na mtoto wako kama unataka kulea mtoto mzuri.